Kama mchungaji nina wajibu wa kusimama kama mtumishi kwa nafasi yangu kuhakikisha kwamba huduma kanisa inaenda kama ilivyokusudiwa. Ni mpango wa Mungu kuwa na watoto wazuri waliolelewa katika maisha ya kiroho mazuri kwa mustakabali wa kanisa la baadaye na taifa kwa ujumla. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mara zote wageni wangu mfahamu kwamba elimu kuifikisha kwa watu ni kazi. Na ninyi mnatembea, mnakutana na jamii vijijini, wananchi mbalimbali, kumwelimisha akafika mahali akaanza kwenda peke yake pana gharama. Na ndipo nilipojifunza kwamba elimu haina mwisho. Kanisa lina watu kama 200. Maana yake wazazi ni zaidi ya watoto 400. Watoto ni zaidi ya 400. Kama wazazi wanafikia 200, maana yake watoto ni zaidi ya 400. So kila mzazi ana watoto kati ya 5, 3, 6 mpaka 7. So kiacha wengine wameshakuwa watu wazima kidogo, lakini sehemu kubwa hawapungui watoto watatu, wawili mpaka watatu, wengi hawapungui hapo. Sasa ukipiga hesabu ya washirika 100 na kitu ambao ni wazazi tayari, tulikuwa tuwe na watoto zaidi ya 200 hapa au 300. Lakini asante Yesu kwamba hata kwa hatua hii naona Mungu amefanya, naona ni hatua. Mnapokuja mwakani kwa sherehe kama hii itakuwa ni kubwa zaidi na yenye ufanisi mkubwa, hasa kwa sababu ushirikiano wenu, ushauri wenu na kule kutuwezesha kutatupa kufanya kwa uzuri zaidi. Na tulitarajia kuandaa sherehe inayoshirikisha hata wasiokuwa waumini, ingawa tumechelewa kufanya utekelezaji. Wakati mwingine mtakuta mambo yetu yamekaa vizuri zaidi ya hivi mnavyoona leo. Kwa kuwa mwanzo ni huu, ninaamini ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini malengo yetu, mimi kama mchungaji nimeeleza wajibu wangu ni kulilea kanisa kwa lika zote. Tuna watoto, tuna idara ya watoto, tuna idara ya vijana, lakini pia tuna idara ya kina mama na kanisa kwa ujumla. Sasa katika haya majukumu, malezi yake hutofautiana, na walio wengi hutegemea sana kwamba tupo kushughulika na watu wazima, na kumbe tutakuwa tunakosea sana tukishughulika na watu wazima tukaacha watoto wadogo. Na mara zote tunafahamu kwamba ukijenga msingi mzuri utapata jengo zuri. Kwa hiyo katika huduma ya uchungaji na katika huduma ya kiroho, ibada na eneo la kuhudumia watoto kiroho ni la muhimu na ni namba moja kabla ya mambo mengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo katika kuandaa sherehe hii ni moja ya hatua ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanalelewa vizuri kiroho na kimwili. Kanisa lina wajibu wa kuwalea watoto kiroho na kimwili. Watumishi wa Mungu, niwaombe kwamba mzingatieni kwamba kama hatukuandaa watoto na kuwalea watoto kuanzia nyumbani mwetu mpaka kanisani, hatuna kanisa la baadaye na hatuna kizazi kizuri cha baadaye. Kwa ni mpango wa Mungu kuwalea watoto kiroho na kimwili tangu zamani za Biblia. Muda wangu ni mdogo, tuko nyuma ya wakati. Napozungumzia kuandaa watoto kiroho, tunatengeneza taifa lenye watu wenye tabia njema, tabia nzuri. Tunajaribu kutengeneza uchamungu na uadilifu kwa mtoto akiwa mdogo. Kwa vyovyote hawa tukiwaandaa wakakaa vizuri kwa idadi hii tu waliopo hapa, watakapotoka kwenye jamii watakuwa chachu na mbegu nzuri ambayo italeta amani, mafanikio na ufanisi katika jamii. Lakini pia kwa habari ya kiroho, tunaamini baraka za Mungu zikiwepo katikati yetu, watoto wetu watakuwa salama. Kwa hiyo tunalea watoto kuhakikisha kwamba pia wanatembea na kuishi na baraka za Mungu. Muda haunitoshi kusoma maandiko, lakini nieleze kwa kifupi hivyo. Lakini la pili, kimwili, tunajaribu kuwalea watoto kimwili ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na akili nzuri, kuepuka tabia mbaya Ama maisha ya anasa kama vile kujiunga kwenye magenge mabaya ya uvutaji sigara, madawa ya kulevya, wizi, ujambazi, ukahaba na vitu vingine ambavyo husababisha madhara kwa jamii yetu. Kwa hiyo lengo la kuwalea kimwili pia ni kuhakikisha kwamba wanakaa sawa kitabia, kiakili, lakini pia kielimu. Pia tuna jaribu kuwawezesha kimichezo ili kupata watoto wenye afya njema. Bwana Yesu apewe sifa. Na moja ya malengo ambayo tunao kwenye sherehe yetu kupata vifaa vya michezo ya watoto wetu ili waimarike kiafya. Lakini si hivyo tu, pia tunawalea kuinua vipaji vya watoto. Tutaona pia vipaji vya watoto kwa sehemu ndogo sana, lakini tunafuatilia kuhakikisha kwamba tuna vipaji vya watoto ili wawe sawa kiakili na kiafya. Katika haya hupelekea kupata kanisa zuri na hatimaye kupata taifa lenye watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Paulo alipokuwa akijitetea mahakamani, Festo akamuuliza yule hakimu, Festo akamuuliza Paulo, unataka kunifanya na mimi pia kuwa miongoni mwa Wakristo? Akasema, sio wewe tu Mheshimiwa Festo, ila ni pamoja na hawa wote. Kama wangenielewa wote wakawa wacha Mungu, wakaokoka, wakamwamini Kristo, tungeweza kupata taifa zuri. Maombi yangu kwa Bwana ni kwamba hawa watoto wakikaa vizuri, wakawe chachu, wakawe mbegu, wakawe baraka ya jamii na taifa kwa ujumla. Mungu wa mbinguni awabariki sana watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sijawaelewa bado watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hamtaniangusha. Kama mchungaji wenu hamtaniangusha, si ndio? Nategemea tabia nzuri kwenu, sawa si sawa? Hawa hapa wameokoka au ninyi hapa mmeokoka au ni wale wale mmekuja kushangaa? Nasema watoto, mtaniangusha hamtaniangusha? Tutapata tabia nzuri, tabia mbaya kwenu. Haya, kama mnanisikia basi shangilia sana kwa vigelegele. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Kulifanya yaani ni ndoto zetu sisi kama watoto kwa maisha yetu ya baadaye. Kuna wengine tunatamani kuja kuwa madokta, wengine wawe wakulima wakubwa, wengine wawe wanasheria, wengine pia tutakuwa na kuna walimu wa baadaye. Kwa watu hao tutaweza kuwaona hapa, watakuwa wakipita mmoja baada ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba DJ achia muziki. Naomba
Hii ni kama kumbukumbu ya Torati, washasoma Zaburi mara mbili ndo tamati.
mwalimu unaingia. Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Wamekata tamaa ya kumwona mama tena, wanakumbuka sauti ya baba mwaka jana aliposema, ewe wanangu, mimi sitopona tena.
Naomba tuokoe muda. Mwalimu, hebu piga makofi na vigelegele kwa mwalimu bwana.
Wanalia machozi kumbuka
Huyo ndo mwalimu wetu wa baadaye, eh?
kwa hasira, wanahisi wanatamani tena, wanasema bora kufa kuliko kuishi sana.
Miss Tanzania tunamuona hapo. Mtoto maridadi kabisa. Yuko vizuri kabisa hata darasani.
Wangependa kujua bila mandazi yatimia,
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
hawana rafiki, ndugu mambo ya kitanda, jeneza na sanda, washasahau sauti za mbu wa usiku.
Anaingia mwanasheria wetu sasa. Mwanasheria huyo. Mwanasheria. Huyo ni Mwasambuti family bwana. Twende mwanasheria, eh? Tunaona akiwa anafungua mafaili yake hapo, anacheki dokumenti zake mbalimbali. Anazidi kujikumbushia mambo yake ya kufanya. Huyu ni mwanasheria. Vizuri kabisa, hebu mpigie makofi na vigelegele. Mwanasheria wetu wa baadaye huyu. Mwanasheria wetu wa baadaye huyu ni muombe dokta. Dokta, karibu na Sasa wakulima wanaingia, wakulima hao karibu. Yes. This is on the beat. DJ shusha mziki kabisa, shusha mziki, shusha mziki.
Hii ni kama kumbukumbu ya Torati.
DJ shusha mziki kabisa.
Yani kuwa kuja kutinga mwinza kwa Yesu. Ah, imvula kumakune kuti mate ya mwinji. Ukoga tulimila mani kali. Ibatata tilitezi ya mwinji. Tukulya tukuikuta jamani mwenze kwa Yesu kulinimbula te ya mwinji. Amapanzika kalitega mwinji.
Ine ne masarakata mwe waya uko mishoni. Zaka kwa Yesu mwe kulimila ngani mwe waya. Wanadubu. Yangeipa wakuifwe ma.
Ile ndakumanya chini ya yani vizuri vizuri yani. Hebu sema Yesu kwanza. Sema Yesu Bwana. Sisi ndo wakulima, tukilima viazi tunaleta pachachi, yani tukuvinyamura vihanu muchuzi hewa.
Amanga kukalitega winji. Ukwenda mulu kufunza lakini kufunza kumpa ni hela. Ine ndalimile kutumile petroli ndimile kumahagane. Ukwenza kumpi hela ngapi ukufunza manga gwingu kuwa la kosha kuwa la kukazi amani kuno kuwenyewe.
Ilepi ila kuchawa. Uwamanya baba ipite. Mbombo ya mile ya winji. Avibarua wa. Awapa buku jelo yo. Imbako atawamile. Akatuta kali. Watakuli inga nini? Wakuti. Inga neti. Wakuti panji wakwenda panji. Wakula ni majeshi. Ini isibarua ngwapi buku jelo buku jelo. Ine nema sarakata, ine nema na wadumbwe. Kapuka muta, pali ni hela. Wewe, acha na machafu wewe, gusa unase.
Ikishi winga wakapuku wa mutasho nishuta kuwa pesha kulya bakubani mpu bakubanangu limpatata nguziane ngati bebatungu bakuwa mawinjila papantata ziane sho nishuta kuwa bivu akulya ukuti weka puku wa muta bakuvunza manga gogane bakosha gena limile pamahagane ukuti weka puku wa muta wapisha kulya
Ukuniutu mwa? Wamanyine. Wamanyine.
inkakumanyile
Wamanya masarakata ule.
inkakumanya kakumanya ma
We, masanga. Izina yao wewe.
Ile masalakati.
Iwe
neka puku wa muta
ine ne dumbwe. Ile lo tuzilibwa. Tukuonyeshe vipaji vyetu. Awanyie mulipo. Awendali. Awanyakyusa. Awanyamwanga. Utu watwe wanyi afuru.
ine nevakutinji ulaisi wako ile je udiwani wa kukatete uwa mapunungu nwatichekenchekewelele ni mwenyekiti uwa mbula uwa mandongo milo uwa mamvwimvwi kontinyene pope ni nyembe.
Wape makofi na vigelegele wakulima hao wanatoka sasa. Weka makofi na vigelegele Bwana kama umebarikiwa. Hizi ni ndoto zetu sisi kama watoto kwa maisha yetu ya baadaye. Tuko wakulima hapa, nadhani tumewaona. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele vingi. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Jamani, ongeza makofi mengi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Nawasalimia katika jina la Bwana. Kwa majina naitwa Ebeneza Abeli Mwasanguti, nimetokea mtaa wa Mpemba pale Mizani. Kipaji changu ni kutangaza.
Yesu. Vipaji vyote vinapatikana hapa hapa kwa askofu wetu.
Na watoa huduma ngazi ya jamii. Tunatoa huduma ya kuelimisha katika halmashauri ya mji wetu wa Tunduma, lakini kwa ujumla katika mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla. Baada ya kupata mwaliko kutoka ADP, ndio maana leo tumekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi. Nashukuru sana baba mchungaji, asante kwa ajili ya huduma ambayo inaendelea, asante kwa ajili ya kuendelea kuibua vipaji mbalimbali. Tunaona vipaji vipo hapa. Nadhani mtakapoingia YouTube mkisearch Angel TV mtaona mambo ambayo mnayafanya hapa. Asante sana watoto, wajipigieni makofi basi watoto wazuri. Safi sana. Mungu akubariki sana baba mchungaji. Tunajua watoto ndio kanisa la kesho, si ndio jamani eh? Watoto ndio kanisa la kesho. Usipoanza kuweka misingi kwenye kanisa la kesho, huko mbele kanisa itakaloendelea huko mbele itakuwa ni shida. Lazima tuanze kuweka misingi kwa watoto, watoto wajue nini ni.
Vyombo, mtoto wa kiume aende shuleni. Hiyo jamani, hizi zama sio za kubagua, hizi zama ni za haki sawa. Mtoto wa kike ana haki sawa na mtoto wa nini jamani? Wa kiume. Ni sawa jamani? Mtoto wa kike ana haki ya kupata elimu na mtoto wa kiume ana haki ya kupata elimu. Kwa hiyo unapomsomesha mtoto wa kike, unapomsomesha mtoto wa kiume, ndivyo hivyo ambavyo unatakiwa kumsomesha mtoto wa kike, kwa sababu ni haki ya msingi mtoto wa kike kupata elimu kama anavyopata mtoto wa kiume. Lakini kuna watu wengine sijajua ni uelewa mdogo au ni sababu tu, yani anaelewaje? Yani anaweza akawa anamsomesha mtoto wa kike au akamsomesha mtoto wa kiume, mtoto wa kike asimsomeshe, anamwacha nyumbani, kazi yake ni kufua nguo, kufua, yani kufanya zile kazi ambazo za msingi, kimsingi hazina maana. Lakini mtoto yoyote yule ana haki ya msingi ya kupata elimu. Hiyo ni haki nyingine ya kupata nini jamani? Kupata elimu. Lakini pia mtoto ana haki ya kuheshimiwa na mtoto ana haki ya kushirikishwa. Wazazi wengi hatuwashirikishi watoto wetu katika maamuzi. Kwa nini? Yaani ndivyo ilivyo, imetokea toka zamani. Wazazi wengi wanaona kama mtoto hana haki ya kushirikishwa, lakini mtoto kinatakiwa kishwe. Hata unapouza mali zako wewe, haijalishi ni mdogo ni mkubwa, sababu ana haki. Tutaendelea mbele kidogo tunapozungumza habari ya unyanyasaji wa kijinsia au haki anazotakiwa kupata mtoto. Mtoto ana haki ya kushirikishwa. Inafika kipindi baba na mama mtaka kuuza nyumba, alafu mna